Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri wa Kilimo. Hotuba nzuri. Nimpongeze Katibu Mkuu pamoja na timu yake ya wakurugenzi, wenye viti wa mabodi yanayoshughulikia mazao yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoingilia mazao ya biashara, kahawa, pamba, tumbaku na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mwaka huu tulikutana nayo kasema mambo ya pembejeo ulikuwa na mashaka, lakini nafurahi sana katika kitabu chako ukurasa wa 37 jinsi viuatilifu vilivyopatikana katika maeneo yetu. Nasema asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali, mwaka jana tuliazimia katika bunge ifikapo Mei kila mwaka lazima tarehe 1 lazima msimu wa zao la pamba uwe umefunguliwa ili wananchi waweze kupata fedha katika kipindi hicho. Na tulifanya hivyo, tulileta hiyo hoja binafsi kwa makusudi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua maeneo tunayotoka na wananchi wetu adha wanayoipata. Kuanzia mwezi wa 4 kunakuwa na changamoto ya uhitaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anisaidie, kuna baadhi ya maeneo hadi sasa makampuni hayajapata vibali kwa ajili ya kuingia kununua. Lakini mwenyekiti, ieleweke kwamba sisi kama nchi na kama taifa tunategemea wakubwa wetu walioko nje duniani kule kwa ajili ya mazao yetu haya. Bila kuwa na mipango na mikakati na utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, litakuwa bunge na itakuwa nchi ya kulalamika kila kukicha. Lakini mimi naamini tukisimama vizuri, tukashirikiana kwa pamoja, waheshimiwa wabunge, wenye viti wa mabodi yale husika, wafanyabiashara, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutatatua changamoto tulionayo hii. Haya mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, mnapita katika kipindi kigumu, lakini mimi naamini tukiweka mazingira ambayo yatakayokuwa ni rafiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaondokana na dhana nzima ya kila mwaka lazima zao la pamba wakae wakutane kupiga kelele, tumbaku wapige kelele, kahawa wapige kelele, lakini na waamuzi tupo ndani ya bunge hili. Kwa naamini tukisimama kwa pamoja na kuweka utaratibu na tukatumia taaluma za wataalamu, naamini Mheshimiwa Mwenyekiti tutafanya vizuri. Nimeshuhudia miaka mitatu katika bunge hili, bunge lako tukufu, lakini nimeshuhudia katika mikutano ya wadau, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna jambo lolote la maana tunaloondoka kwa kuzungumza isipokuwa ni kutimiza wajibu tu. Naiomba mimi serikali kupitia waziri mwenye dhamana, hebu lisimamie hili jambo, ukae nalo kwa makini, tuondokane na mambo ambayo hayana maana. Kinachotuletea matatizo ni kuchelewesha utekelezaji, lakini nzana ni nzuri. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye zao la pamba, zao linaendelea kuteremka, lakini hatujui hatima yake ni nini. Lakini tutaanza tena kulalamika, lakini majibu tunayo sisi wenyewe waheshimiwa wabunge pamoja na mliopewa dhamana ya serikali. Kwa mimi ningeomba sana swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa kwenye pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumzia sana kwenye pamba kwa sababu natoka kwenye pamba na nitadeclare interest mwezi wa pamba. Najua changamoto wanazopata wananchi. Siku mbili hizi pale Kishapu kuna watu wamekamatwa wananunua pamba shilingi 500 kwa kilo. Kwa hiyo utaona ni adha gani wananchi walio na shida, ana mali yake anahitaji hela. Mwenyekiti, hilo lichukue na ulifanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikupongeze. Nilikusikiliza kwenye hotuba yako kwenye kipindi ukielezea habari ya ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirika umeleta katika tija katika maeneo yetu kuwa na ubora wa pamba ambao ni mzuri, na tunahangaika sasa, ninavyoona kadri tunavyokwenda tunaweza tukaanza kupata premium ambayo ilikuwa imepotea kama senti 3 na kuendelea kwa ubora tunaoendelea nao. Lakini changamoto iliyopo, lazima ushirika muendelee kuimarisha, sio maneno ya kukutana kusema tumekubaliana, hapana. Na Mheshimiwa Waziri, ni kushauri, mwaka jana tuliingia kwenye ushirika na wengine tulikuwa na wasiwasi nao, lakini tunaanza kuona inakokwenda, lakini bado kuna vitu vinakuwa vinaongezeka kila mwaka. Ningeshauri serikali tuwe na mfumo tunaoanza nao wa kwanza, tunapata na majibu yake. Sio leo tukianza mwaka baada ya miezi mitatu unasema wakulima wote wafungue akaunti, baada ya miezi miwili tena unakuja na ajenda nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba jambo hili tuwape muda watu, tusiwe tu tukijaribia hili tunakuja na jingine, linatutia mashakani na tunaleta wasiwasi kwa watu wetu. Na ieleweke kwamba mabenki tulionayo haya yana uwezo mchache kuwafikia wananchi vijijini. Tulikuwa na benki ya NBC ikabadilishwa kuwa NMB kwa maana ya Labo Benki ndio watakuwa washughulikiaji wakati kusaidia wakulima wetu, lakini mwenyekiti, maeneo mbalimbali na wilaya zingine zilizoko humu ndani hazina benki za hizo NMB. Kwa hiyo utapataje kupeleka fedha kijijini Zaidi ya makampuni labda 10, alafu waingize kwenye akaunti, alafu yule mwananchi atoke kilomita 150 kwenda benki. Mtaona hata walimu wanapoipata ile adha ya kwenye hela zao kwenye mabenki. Kwa hiyo utakuwa na changamoto nyingine ambayo sio rafiki kwa wakulima na kutuletea maswali yasiyokuwa na maana. Naiomba sana serikali mifumo hii iendelee kusimamiwa vizuri, lakini tusimamie kupata viongozi wa ushirika wenye weledi na wenye uchungu na watu. Yako malalamiko, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wahasibu waliochaguliwa fedha wanazolipwa hazitoshi. Mtu hawezi kulipa shilingi 80,000 na huku anasimamia mamilioni ya watu. Maana yake ni kwamba, maana yake unakaribisha wizi mwingine kwenye ushirika huo husika. Kwa hiyo ningeomba hao watu wanaosimamia fedha wapewe fedha zinazohitaji, wapewe angalau posho kubwa inayoweza kulindana na hadhi yao kama wasimamizi wa fedha za umma au za wafanyabiashara. Itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuliko mtu anashinda njaa, analipwa 80,000 mshahara na huko anapokea mamilioni ya fedha. Unatengeneza ushawishi moja kwa moja kuibiwa fedha hizo, na matokeo yake tunaanza kusema ushirika haufai. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mwenyekiti wa tume ya ushirika kaka yangu Titus Mlegea Kamani kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Sasa aendelee zaidi kule chini kuhakikisha anasimamia vizuri. Lakini niwapongeze sana bodi ya pamba. Nimpongeze Dr. kabisa, alipata stafu lakini amerudi na pamba sasa imeanza kuongezeka. Muendelee
Asante sana
na sana sana.
Waheshimiwa Wabunge, hapo ndio tunafikia kwa mchango wetu kwa asubuhi hii. Watakaoanza mchana saa 10 ni wafuatao: Mheshimiwa Ahmed Ali Salum, Mheshimiwa Daniel Sanzukwako, Mheshimiwa Anna Lupembe na Mheshimiwa Jitson na wengine watafuata. Ninyi mwahi tu. Waheshimiwa wabunge, sina matangazo, kwa hiyo nasitisha shughuli za bunge hadi saa 10 jioni.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.